Karibuni kwenye channel ya Warning of Last Days. Ningependa kuwakaribisha nyote kwa moyo mkunjufu ili tuendelee kujifundisha mengi. Leo nimekuja na zawadi ya kitabu ambacho kitakufundisha mengi kuhusiana na sherehe za Kikristo ambazo watu wanasherekea. Sherehe kama Krismasi, Easter, mahali ambapo zilianzia. Kitabu hiki kimebeba mambo makubwa yanayohusiana na historia ya celebration, historia ya sherehe za Kikristo. Tafadhali mpenzi msikilizaji, ujumbe huu kama unakufikia, hakikisha ya kwamba umepata nakala yako ya kitabu hiki. Kitabu hiki kinapatikana kwa bei nafuu, na pia kitabu hiki kitakufundisha mengi. Kitakufundisha mengi. Wengi wanasherekea Krismasi na hawajui ilianzia wapi. Wengi wako katika sherehe mbalimbali hawajui ilianzia wapi. Hii kitabu kimebeba sherehe zote na kitakuelezea kinagaubaga mahali ambapo sherehe hizo zilianzia na mahali ambapo zimefikia na madhara yake. Mungu awabariki sana kwa wale ambao watajitokeza na kuelewa kweli za wakati wetu. Pia tuko na vitabu vingi kama Roho ya Unabii, tuko na vitabu kama Great Controversy, Pambano Kuu. Pambano Kuu ni kitabu mojawapo ambacho kila Mkristo anafaa hawe nacho. Haijalishi dini yako ni gani, lakini kitabu hiko kimebeba mambo makubwa. Kitabu hiko kitakueleza mahali ambapo ulimwengu imetoka na mahali ambapo tuko na mahali ambapo tunaelekea. Imebeba historia ya Wakristo, Protestant Church, na vile walivyoanza na vile walivyoanguka na mahali ambapo tuko. Kwa hivyo kimebeba ujumbe wa wakati wetu. Mzungu alisema ukitaka kuficha Mwafrika kitu, andika kwa kitabu. Wapenzi, tusiwe hivyo. Mithali hiyo isitimie kwetu, lakini tuwe watu ambao wanasoma vitabu. Vitabu hivi maadamu vinapatikana tena kwa lugha inayofahamika ya Kiswahili na Kizungu, basi mpenzi msikilizaji, ni vizuri tuweze kuwajibika na tuweze kuelewa ili tunusuru nafsi zetu pamoja na watoto wetu. Tuko pia na flash disk, flash ambazo ziko na mahubiri, mahubiri ya videos na pia za audio. Kuna flash za audio na videos. Tuko na CDs, DVDs. Wewe ukihitaji chochote, contact namba yangu hapo, alafu nitaweza kuhakikisha ya kwamba umepokea, maana lazima ujumbe isambae kote kote. Lazima tutumie hii muda kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba ujumbe inasambaa mahali popote. Tusiachie tu DVDs watu wa ulimwengu na flash disk watu wa ulimwengu, hapana. Na sisi tuwe na flash disk zetu za mahubiri. Ukiwa kazini unaekelea kwa ufa, unaanza kusikiliza mahubiri yako pale. Ukiwa nyumbani unaweka CD yako unaanza kuwatch mahubiri kuliko kuwatch vitu ambazo hazifai. Ukiwa nyumbani unasoma vitabu. Tujiweke karibu na Mungu ili tuendelee kujua mengi. Mungu awabariki sana kwa wote watakao jiandaa kwa ajili ya kupata elimu hii kupitia vitabu, DVDs na CDs. Mungu awabariki sana, wafungulie njia ili tuweze kuwajibika sote kwa pamoja. Muwe na wakati mwema na Mungu awalinde.